Yaani mimi sipendi. Yaani tunacheza ngoma alafu watu hata wazungumzii masuala ya kula. Ah, piga ngoma wana njaa. Kwani wewe mjomba hauna hela?
Hey, yaani hapa mnaongelea masuala ya hela? Kwani shida nini sasa?
Mjomba, shida ipo hivi, huko ndani huko kuna unga, kuna mabamia na nyanya tu. Hata mboga ya maana hakuna.
Ha? Sasa mnataka dagaa, mnataka nyama?
Wapiga ngoma wakila nyama wanasema nyama wanarusha stimu. Wanachokitaka wapate dagaa. Alafu angalia tumewanyanyasa hata pombe hawajapata.
Ah, wewe. Hii nyumba unavyoiona? Kama ofisi ya serikali ya mtaa, pombe inatokea wapi? Basi mimi nitanunua dagaa kilo 7.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo,
ASHURA KIUNO,
Habari zenu?
ASHURA KIUNO,
Ashura.
Mtoto nuksi huyu, sijui kafuata nini hapa. Salama.
Nimesikia mlio wa risasi na moja kwa moja imetokea maeneo haya. Alafu kuna shughuli gani hapa? Na kwa nini ndani mnapiga piga vigoma alafu sisi wengine hatujui? Nataka mwe shughuli hapa iko wapi? Nataka kibali.
Hey, wewe. Wewe unaomba kibali kama nani? Eh? Hem, kwanza tutambuane. Nataka tutambuane. Wewe kama nani?
Naitwa Fandemela kutoka kituo cha kati.
Ah, Fandemela.
Yeah.
298 Tango Echo 401.
Hii kumbe mkuu.
Hebu sikiliza wewe. Najua nyinyi mtakuja kujiponza. Msione migoma inapigwa pigwa mkajua labda shughuli za nini za watu kukatakata miuno. Nyingine zinakuwa ni shughuli za majini. Dada, huyu kashawahi kumuona Kinyamkela?
Namuone wapi na njaa tu.
Wewe Kinyamkela unamjua wewe? Eh? Utakuja kufa mpumbavu mkubwa. Sasa siku nyingine usikie kuna shughuli kwenye uwanja huu afu uje utake vile hela vyako. Mpuzi mkubwa wewe.
Mjomba, kwani wewe na huyu nani mwenye cheo kikubwa?
Hi, wewe unaulizia viazi kwenye nyama ya kuchoma? Huyu si maandazi tu huyo.
Sasa nisikilize na ombi moja. Umpuzi kuna siku moja walinikamata na askari mwenzake pale walikuja na bodaboda wakanikaba humu. Piga sana makofi ya humu mpaka nililegea. Asa naomba ombi moja nirudishe kisasi. Niruhusu nimtie kofi moja tu ili roho yangu jisikie vizuri.
Leo msamehe, subiri siku nyingine akijichanganya. Wewe, aya toka haraka. Nyau.
Kamote. Kamote untafuta Kamote.
Wewe nikutafute nini mimi? Anayekutafuta ni mimi au mkeo? Mkeo nimekutana naye kule. Ananiuliza kuhusiana na wewe, kakuagiza sijui unga umepotea, ji ulienda wapi wewe? Au malaya hujaacha wewe mtoto.
Kamote, umenichafua, mke wangu atanipiga. Mke wangu mkorofi. Ushanimwagia unga, atajua mimi nimechukua ule unga, nimejimwagia. Aya, utanitetea, utanitetea. Tena huyo huyo mke wangu ndo kasababisha mimi niko hapa. Mimi ni kwa zangu kule kwenye ngoma nabambia, nabambia na jinchaji nkaichape cha mchana. Sasa mimi kankuta niko nabambia, kantia bonge la katambao, kanipa, kanipa, kanipa kwenye shughuli ya watu. Sasa wenye shughuli wakasema a huu saa ugomvi. Alichokifanya wakachukua bastola wakanipiga. Ghafla niko hapa, mimi hata sijui nimefikaje. Kwa hiyo kunimwagia maji ni kama umerudisha system zangu za ubongo za medula bulongata. Kwa hapa ndo nimejua kumbe hapa ni kwenu.
Hapa ndo kwangu. Ndio maana nashangaa kwa nini upo hapa. Hiyo mlio niliusikia vizuri. Sio ni bastola au binduki?
Mimi sijui.
Mimi nilisikia pa nikajua hii nini? Nikajua tu mwenye akilini mwangu hii itakuwa kuna mtu kapata pancha akalio.
Hem, njoo niangalie.
Nini sasa hivi?
Nilihisi tu imenipiga hapa. Sasa mimi sijui imepigwa wapi. Ni ukweli watu wote tumekimbia. Kwa mimi sijui imempata nani, sijui imeenda wapi, mimi sijui.
Sawa, ndo nataka nijue sasa hiyo bunduki imepigwa wapi?
Kule kwa kina Ashura Kiuno.
Ashura Kiuno? Si mke wangu yupo kule.
Kamote, njoo nipe nguo za kubadilisha.
Bado mle mwenzangu, asante. Umezaa chombo mwanangu, kakiona ndugu yangu leo nasherehekea. Karibu.
Mama, mimi siendi popote. Kwanza maisha kule nyumbani yamenishinda kabisa. Kichwa ududu ndo baba yangu na Ashura Kiuno ndo mama yangu. Na hao nawaona wote ndo familia yangu.
Mama Zai. Mama Zai. Vipi mke wangu?
Baba Zai, unauliza vipi? Ni kipi ambacho ukifahamu wewe?
Kuhusu nini tena mke wangu?
Labda nikuulize swali Baba Zai. Kipindi chote ambacho mimi nilikuwa sipo, ni maisha gani ulikuwa unaishi na binti yako Zai? Zai mtoto wangu hajawahi kunijibu majibu ya kifedhuli kama alionijibu leo.
Oh. Ina maana leo ulivyotoka na hapa wewe ulikwenda kwa Zai eh?
Hilo ni jibu Baba Zai.
Sawa mke wangu. Nasikitika ambacho ukijui. Kipindi ambacho haupo. Nimeteseka sana juu ya binti yako Zai. Na nimeshindwa hata kujua kipi ambacho kimembadilisha binti yangu. Na ndio maana nikachukua maamuzi ya kwenda kumkabidhi kwa yule mzinifu mwenzie ili kuepusha uzinifu ndani ya nyumba yangu, ili kuepuka dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Na si hivyo tu, nataka nende nikamuozeshe kabisa ndoa ya mkeka ama muajala.
Unasemaje Baba Zai? Hilo jambo unalolizungumza halitowezekana. Binti yetu hawezi kuolewa katika ile familia, na kufanya hivyo ni sawasawa na kumtupa Zai katika shimo ambalo baadaye hatoweza kutoka. Naomba unisikilize vizuri Baba Zai. Zai bado hajanishinda. Mimi ni mama kwake, na bado ninaweza nikakaa naye chini nikaongea naye vizuri na akanielewa. Na kama utakwenda kumuozesha katika ile familia pasipo mimi kujua, Baba Zai, tutagombana.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Abuju. Ah, mke wangu mimi niko ndani.
Rudi hapa. Hivi wewe mwanaume una akili kweli wewe?
Wife, mimi kiukweli akili ninazo, ila timamu hata sijui niliziangusha wapi wakati naendesha bodaboda.
Aha, ni kweli. Akili za kutembezea bodaboda unazo, lakini akili timamu hauna. Ungekuwa na akili timamu, usingeniacha mimi hapa nimebanjika chungu cha ugali jikoni, nimekutuma unga, wewe baada ya kuleta unga umeenda kubambia kule wanawake. Unamaanisha nini?
Mke wangu, naomba usiniseme hapa nje. Naomba kanisemee ndani. Na nitia aibu mtoto mwanamke mwenzio.
Ni bora nikuzalilishe kuliko kwa upumbavu ulionifanyia kule. Yaani yale mambo ya bastola mimi nayonaga kwenye TV kwa majirani tu, maana sisi wenyewe hatuna chochote. Hivi umenikalisha na njaa tokea muda ule mpaka sasa hivi, wewe unanengenuka tu, unanengenuka tu. Unamaanisha nini?
Mke wangu, unajua kwa nini natabasamu? Wewe hata ukasirika maskini ya Mungu mzuri, hapa na enjoy. Kwa sasa mimi naomba mke wangu tukayamalize. Samahani, hivi ulinituma unga kiasi gani?
Umesahau eh? Twende nikakukumbushe ndani.
Usichokijua mimi hata hapo kikumbusha naelewa. Mimi naomba tu nikumbushe, nichukue boda yangu kakufuatie unga wife tupike tule. Na njaa, nimetumia nguvu kwenye kubambia.
Nimekuambia twende ndani. Yaani unanijua, twende ndani.
Naijua hiyo.
Unaenda uendi nauliza?
Kwanza tutaanza ila naijua.
Naomba twende ndani.
Mke wangu.
Twende ndani. Wewe.
Napiga kelele.
Twende ndani.
Ajirani!
He. Unanitishia mimi majirani? Unanitishia? Mimi hakuna mtu ninayemwogopa. Jirani hata mmoja hapa hakuna ninayemwogopa. Na anajua show yangu tukianzaga mimi na wewe, hakuna mbwa yoyote anayeweza kuingilia. Aya, piga kelele uone.
Mke wangu, mzani nakuja, ila naomba usinipige kwa sababu leo nataka nichape mpaka jioni. Ila kizuri zaidi sikufuniki mtu leo. Nitaenjoy kuiona sura yako ya tabasamu huku ukinilembulia, ukinilembulia na ichapa mpaka jioni.
Naomba twende ndani. Twende ndani.
Twende.
Aha. Twende ndani. Unanisumbua?
Ah, mimi nikajua unanibeba.
Twende ndani, twende nikakubembeleze ndani. Twende ndani.
Huu ndo mchoro wa nyumba nzima. Hii nyumba hii hapa hii anakaa mama mtu, na hii nyumba hii hapa hii anakaa kaka mtu na mdogo mtu. Ila huyu mama huyu anapenda sana kushinda ndani. Kaka mtu ana kazi maalum, yupo yupo tu na mke wake litipwa tipwa. Tuachane na hayo. Tunadili na huyu mdogo mtu. Huyu mdogo mtu akitokaga huyu anapitaga njia hii hapa hii. Anakwenda hivi, huku kuna kichaka huku. Naona huku kuna kichaka. Na huku nako kuna kichaka vile vile. Sasa wewe sababu hakufahamu na wala hakujui. Wewe utakuja hapa. Unakuja kwenye timing huko kwenye kichaka huko, atakupita yeye huko. Mimi nakusubiri kwa huko. Huku utambananisha tu. Ukishampata tu biashara imeisha. Mwenye mnono utakuwa umenifurahisha sana.
Za saizi
salama tu.
Tuendelee sasa.
Utakuwa umebananisha safi. Mwenye mnono kwa yes, kazi yangu imeisha.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
We baba.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Nakuomba mara moja.
Unasemaje maza mjengo?
Hivyo mzee unanitafuta nini wewe? Eh? Yaani nilivyoongea mara ya kwanza nikafikiri umenielewa. Wewe ni mtu mzima na hizo ndevu kama blush ya chachandu, nikafikiri ni akili zako vile zina akili vizuri. Kumbe hamna kitu, wewe ni hamnazo eh? Si nilivyoondoka nilikwambia kuhusu kuchani. Nikajua baba ushachukua fagio ushasafisha, umeacha mpaka amekauka. Masaa 4 yanatokaje yale?
Afu wewe mshangazi unakaa unachonga chonga sana. Unapenda sana kuongeongea. Inaonekana hii nyumba ya ulisi eh? Hujajenga wewe. Unalopoka lopoka. Sasa sikiliza na nielewe. Siku zote mwanamume akiingia chooni akute maji. Sio mimi nibebe ndoo yangu bubu ningia nayo chooni. Uje kile kitu unaweza kushusha mizigo. Wewe hujatufahamu vizuri na hujatujua vizuri. Sasa nakuelekeza na unielewe. Sisi ni watu wa kazi. Na ukitupa kazi tunafanya kazi. Sio tena upuzupuzi hapa. Unafikiri mimi nitakuogopa kwa kijumba chako cha ulisi? Unabwabwaja kijumba chako cha ulisi. Hapa tukuja kimapenzi na tushoboke shoboke. Na ukikuta uchafu chukua fagia fagia fagia. Sio niambie mimi na midevu yangu nije kufagia mu. We!
Kwa mimi nitoke huko kucheza ngoma, nimechoka nije hapa nije kusafisha mavi yenu nyinyi watu wazima, si ndio? Sasa sikiza nikwambie. Sitaki kelele, sitaki fujo. Nimechoka, nimecheza huko nimechoka, nilikuwa nataka nifike hapa nioge. Nimegaili kwa sababu ya hiyo mizigo yenu ambayo huko chooni imekauka. Kisimani sio mbali hapo hapo. Ukitoka tu yuko mlango wa mbele huko, hapo kuna kisima. Na kama ndo hamna, ndo hapo. Sijui unanielewa vizuri. Mimi naingia ndani, siwezi kulala hivi maana kule kwenye Kigoma nimebambiwa sana nakwambia. Nataka niingie huko ndani na beseni langu waga la dharura usiku. Kwa sababu usiku sijagi chooni, naweza nikakutana na mashetani na majini, na ugaga huko chumbani huko ndo naogaga. Kwa hiyo nitaoga afu nipumzike nilale. Baadaye nikijisikia na mimi kuja kushusha mizigo yangu, nije nikute mizigo yenu mshaiondoa. Siwezi kuweka mizigo juu ya mizigo. Sio unanielewa eh? Haya.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Shabash. Ele itaongea tu hapa. Safishi mimi. Nampa hela asafishe mtu. Ka umshangazi sio vipi? Unaona kunipanda mimi kichwani? Unaniambia eti mimi nisafishe choo? Eti kuna mizigo, kuna mizigo. Hajanijua vizuri eh? Mimi ndo muuni wa Mkuranga. Kwa wauliza kina Saidi Kopo atakwambia mwenye mlole ndo nani? Eti safisha choo. Niambie kuna kijana, nimpe pesa safishe. Mimi na midevu yangu yote ni nami ko ko ko. Ha! Wewe na kibanda chako cha ulisi hiki nitakitia moto mimi.
Mnole, vipi ndugu yangu?
Si mshangazi huu. Unataka kunipanda mimi kichwani eti. Unaniambia eti mimi nikasafishe mizigo kwa chooni. Na midevu yangu yote ni nami nisafishe mizigo. Angeniambia nitoe hela mtu asafishe. Kwanza sheria ilivyo, awaheshimu watu kama sisi wenye ndevu, aweke maji chooni. Tukaenda kushusha mizigo tukute maji kila kitu. So mimi na ndoo yangu nini?
Umesikia ndugu yangu? Kuhusu huyo mshangazi niachie mimi. Sawa? Na hata chakula atatupikia. Yaani wewe niamini mimi.
Poa, nimekuelewa mpaka tufanikiwe hii kazi. Sawa?
Njoo nielekeze ule mchongo, ile ramani ile.
Hamna tatizo.
Mjomba, ndio na mwanamke wako kwenye chumba cha mwanao.
Wewe mjomba mkia komba, ukijichanganya tu waulizo wakubwa atakumalizia hapo. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Kwanza unaingiaje ndani ugonge hodi? Iki chumba anakaa hiki?
Hata kama sio laani, mwanao kichwa ududu.
Sasa kama anakaa kichwa ududu inahusiana nini?
He? Vipi tena hapa?
Dada, hivi watoto wana akili kweli hao? Hivi wanawezaje kuingia ndani wanashindwa kugonga hodi?
Wewe bi mkubwa. Sasa hapa nani mwenye makosa hapa? Kati ya huyu mchumbangu mimi Zai na mjomba Mdeme.
Mkubwa akosei, anatumia amri. We kaka, ilikuwaje usiniambie mimi kusema bwana mimi na kizigo changu? Ningekupeleka chumbani kwangu. Haya, umekuja huku. Kweli?
Ah, dada sasa ndo haraka haraka, wewe mwenyewe si unaelewa mambo ya shughulini? Ndio ishatokea sasa, tunafanyaje?
Haya, tufanye imepita. Haya, inukeni twendeni kule chumbani kwangu mkaenjoy.
Ah, basi tokeni nje, nitoke naye wewe. Nafikiri mimi natokaje hapa? Wewe si unaona tulivyo?
Wewe kwenye chumba cha mpwao unaenda kusaula kila kitu kweli? Una akili wewe. Haya twende.
Oya, huyu ndio mwanamke alikuwa anakatika katika hapo nje hapo.
Tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Hujaona chochote? Tuondoke.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Vipi kuvutana vutana?
Hivi mke wangu wewe zinakutosha vizuri? Eh? Umeondoka nyumbani umeniambia kuna shughuli. Shughuli yenyewe basi ingekuwa maana. Kumbe kuna kigoma kama hivi. Yaani si achana na hayo. Unajua kabisa mme wako nina msiba. Msiba si wa kwangu peke yangu kwa sababu mama yangu mimi ni mama yako wewe. Kwa nini uondoke? Alafu shughuli yenyewe haieleweki. Shughuli gani kwanza hii? Kuna mtu kafanywa twala?
Hamna. Kakaangu kichwa ududu. Kamjaza mwanamke mimba, huyo mwanamke huyo kaitwa na babake hapa nyumbani. Sasa mama kaona kulikana kimya hapana. Ndo kaita Kigoma tusherekee kuwa na mjukuu, kuwa na mkwe. Na hivi ninavyokuambia ili dogo kuna kubwa linakuja. Yaani leo tumecheza tumearudi. Yaani tumearudi nimekatika. Hey, suni naitwa shangazi. Na wifi naye na natamba naye.
Nakwambia haina akili kweli na huruma halina. Nimecheza nimearudi. Kwa hiyo akubambiwa umebambiwa.
Sasa kubambia huko vipi?
Maana nimekuja kupewa taarifa huko na mzee wangu nani Jele King'ong'o. Anaambia nimebambia sana, usikute kakubambia. Kama kakubambia mke wangu mimi nakupiga leo. Alafu kanaambia kingine nimepigwa binduki hapa. Nilisikia tu mlio wa binduki, kumbe ilikuwa hapa. Wewe hapa itakuja kwa mambo mengi. Naomba uondoke, kama kuna chochote kitu umekuja nacho kabebe tuondoke nyumbani.
Mungu wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye.
Acha ujinga huko, unakuja saa ngapi? Unajua nina msiba. Twende nyumbani huko nikakaa hata kwenye maziwa yako niliwazike ni msiba huko. Hebu twende huko.
Basi mwage hata mama.
Twende huko, mashavu yale. Twende. Hebu simama hapa kwanza nikuangalie. Unajua kupiga busu? Twende.
Umeingia kwenye 18 au hujaingia? Umeshaingia. Una tena ujanja. Finanga, una tena ujanja. Ulikula vitamu, sasa unakula vichungu. Na nilishakwambiaga yule mtoto wa dada yangu Shakila, kipenzi changu, ulimfanyia mambo ya filosofi, mambo ya ajabu ajabu. Sasa huu ndo moto wake, hii ndo adhabu yake. Na sio peke yako tu, watu wengi kwenye ulimwengu wanafanya mambo kama yako wewe, na hili ndo fundisho. Pakia!
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, na matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu Kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000?
Eh.
Ah, sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu pisi yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,